Habari Tanzania, habari Mtanzania. Yes, it is another weekend. Karibu sana katika Fad Media. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi for the first time, kwa siku ya kwanza, basi usijali, ili uwe mmoja kati ya familia yetu, basi jitahidi usubscribe our channel kabla hatujafika mbali kabisa. Subscribe our YouTube channel, pia usisahau kulike na kucomment video kwa ajili ya kupata updates mbalimbali ambazo tunakuwa tuna update katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama ulikuwaga hujawahi kujiunga na familia yetu, lakini you know us, basi jiunge basi na familia kubwa ya Fad Media. Yep, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nakusalimu kwa jina la Fad Media, na mimi naitwa Tanjana Francis na hii ni Fad Media ambayo tunakutangazia kutoka nchini Tanzania. Yep. Leo ni siku ya Jumapili ambayo watu wanafanya mambo mbalimbali eh. Watu wengine unakuta wanaenda kupati, wengine wanaenda kwa ajili ya nyumba za ibada kwenda kusali na kuomba baraka za Mwenyezi Mungu, wengine wanasalia nyumbani, it's okay, so mbaya. Lakini unakuta kuna watu wengine yeye analala anapumzika kwa ajili ya msoto wa wiki nzima, basi siku ya leo anaitumia kwa ajili ya kupumzika yeye na familia yake, kuwa karibu na watoto wake, kuwa karibu na familia yake. Yep. It's good. Ni siku ya Jumapili ambayo inafanya mambo mengi sana, inatengeneza familia nyingi sana. Yep. Pia wengine wanafanya kwa ajili ya kupanga mipango ya wiki ijayo, yani siku ya kuanzia Jumatatu. Okay. Katika muziki wa Bongo Flava kuna vitu vingi ama watu vitu vingi ambavyo vinaonyesha mtu ameendelea katika muziki au amepiga step moja kwenda step nyingine. Pia kuna watu wengi ambao tunaweza kusema kwamba wako muda mrefu katika mziki. I mean, yani manguli ama wakongwe wa muziki wa Bongo Flava. Ili uwe nguli lazima ufanye kitu kizuri, si ndio? Yep. Kwa kuna watu wengi wanaofanya vitu vizuri, tunawaona wanaiwakilisha nchi ya Tanzania sehemu mbalimbali worldwide. Shout out to them wote ambao wanatuwakilisha sisi wabongo huko nje, si unajua. Yeah. So wote tunaweza kwenda kuitangaza Tanzania, ila mmoja, wawili, watatu wakitoka wakaenda kutangazia nchi yetu, then it's well and good. Thank you very much kwa kututangazia nchi yetu. Lakini right now I'm talking about anaitwa Bestnaso. Huyu ni msanii ambaye amekuwepo katika game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini kwetu kwa muda mrefu kidogo, na this time around Bestnaso ameamua kutoa album yake, sawa, ambayo ina track list ya track ziko 32. Can you imagine? Yes, nyimbo 32 ambazo zipo katika hiyo albamu yake. Na katika albamu yake amewashirikisha wasanii mbalimbali. Katika albamu yake ameweza kumshirikisha anaitwa Aslay, kamshirikisha Nuhu Mziwanda. Pia katika albamu yake amemshirikisha Naywamitego, kamshirikisha Gigy Money, kashirikisha watu wengi wengi kweli kweli katika hii albamu yake. Kamshirikisha na Ziota, watu wengi ambao wapo kwenye hii albamu yake. Lakini yeye leo hii alisikika akisema katika moja ya interviews ambazo alifanyiwa, alisema kwamba katika albamu yake alitamani sana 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 angefanya na mwanamuziki Rayvanny. Sema sasa mambo yakaingiliana kwamba yeye alikuwa wamepanga wafanye track na Rayvanny, lakini mambo yakawa mengi, yani Rayvanny yeye akawa ana shughuli nyingine za kufanya like kumtambulisha Macvoice yule msanii wake katika lebo yake mpya, lakini pia na yeye naye alikuwa yuko busy preparing kwa ajili ya kuzindua uzinduzi wa albamu yake. Kwa things vikaingiliana, mambo yakachanganyikana hapo kati, basi Zombie akashindwa kutokea katika listi hii ya watu ambao ameweza kufanya nini, kuwashirikisha katika albamu yake. Lakini anyways, ngoma ni kali ambazo kaziweza kuzifanya, ngoma ni kali kweli kweli. Wapenzi wote wa mziki mzuri, wapenzi wa mziki wa Bestnaso, unaweza kutembelea Boomplay ambako ndo unapatikana albamu yake inapatikana huko. Unaweza kutembelea Boomplay kule kwa ajili ya kupata muziki wake Bestnaso. Yep, it's Bestnaso this time around ambaye ametoa album kwa hivi sasa. Yani, na mtu akifanya kitu kama hiki, unajua anakuwa anaonekana kapiga hatua moja kwenda nyingine kuliko kubaki na single single nyingi. Though watu wengi wanakuwa wana single single, lakini at least Unawaachia watu mzigo mkubwa, unapa mzigo fulani hivi kinakaa nao anasikiliza kweli, ana enjoy mziki, anaendelea kutamani kusikiliza mziki mzuri. So this time around Bestnaso kaamua kuwapatia mashabiki zake kile wanachokitaka, katoa albamu yake mpya. Tembelea Boomplay kwa ajili ya kupata albamu yake hiyo mpya, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa Fad Media, lakini pia usisahau kulike na kucomment katika video hii. Shout sana kwako wewe ambaye unaendelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa video zetu. Naitwa Tanjana Francis, unaweza ukaniita Sister T. Stay tuned kwa ajili ya upcoming next video.